Kwenu ya hiari.
Sawa.
Mkutane kama vijiji na ukubaliana yale mnayotaka yafanyike na yale ambayo mnasema yasifanyike.
Maafaka sawa kabisa.
Tumeelewana vizuri? Kwa mimi mnanipa mpaka lini?
Tukubaliane huko huko.
Mnanipa mpaka lini hili swala kwa mtakuwa mmeshakaa vijiji mmekubaliana?
Sababu mwenyekiti yupo hapa, sisi tuna Naomba
Mwenyekiti, mnaweza kukaa na wenzio hadi lini?
patie wiki moja.
Baada ya wiki moja mimi nakuja nipate majibu yenu.
Haya.
Yaani vijiji vyote vingapi?
Mitatu.
Mtu yeyote anayeonekana anakaidi yale ambayo mmekubaliana vijiji, lazima muweke zile sheria ndogo ndogo. Na TFS wana sheria zao.
Sawa.
Ndio sababu nikamwambia siku ile, nilimwambia yule mwenyekiti wa nani, kamata hao watu. Tusiendelee kufanya mchezo mchezo. Unajua kuna watu wanapenda kufanya mchezo mchezo. Kamata hawa watu.
Hata bailozi za kata zote zimeshawasilishwa huko, ni bado hazijatiliwa sahihi na mkurugenzi.
Lakini mimi naona vyema kwa sababu tulikuwepo tumeweka mabikoni yale madogo ya chini na maana hayaonekani, ila kwa sasa hivi tunapendekeza wiki inayokuja, ambao nilisema hata ni vyema kuja kuwakutanisha sisi na sisi tukiwepo, tukajaribu kuwasaidia pia hata kipindi wanatengeneza hizo sheria ndogo ndogo, tukawashauri kipi ambacho kinawezekana kikafaa, kwa maana kwamba tutashirikiana pande zote.
Yainuliwe.
Upande wa Njoro tutakuwa na watu wa Ndaleta, tutakuwa na watu wa Paratimbo kwa ajili ya kuweka hizo beacon kubwa za mapipa, lakini kwenye sehemu ambazo za kona, kwa ajili ya sasa kuondosha kwamba kuna baadhi ya maeneo watu wanasema hawayaelewi.
Sawa.
Yaani mtu yuko inawezekana asijitambue kwamba yuko kwenye hifadhi au yuko nje ya hifadhi.
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Nafikiri mkuu jana ndio imekaa vizuri.
Nafikiri tumeelewana.
Hata jana kwa madiwani barazani pale iliibuka hilo la kwamba vijiji hivi havijakaa na kuwa na sheria ya hii ya pamoja, alafu hifadhi ni moja. Kwa hiyo kana namna kama hiyo, nafikiri jada tu lingeharakishwa kwamba wakalishe pamoja haraka hawa, kama sheria hii ina apply kwenye hifadhi nzima, iwe kama ni faini ya huko na ya huku iwe ambayo ni inayofunga hifadhi pamoja, nafikiri
Moja.
Kuna taratibu za awali tulizofanya kwenye vile vikao.
itakuwa ni vizuri.
Tukasema kwamba kwa kipindi hiki cha sasa hivi waendelee kutumia zile sheria zao. Baada ya zile siku 90 kwa ajili ya kutangaza eneo hili kwa nani hifadhi rasmi, ndio tutakuja pamoja sasa tunatengeneza sheria moja kwa ajili ya vijiji vyote vinavyohusika kwenye eneo hili.
Sawa kabisa. Hapo ni
Yeah, nafikiri tujipe wiki moja mkae.
Haya.
Mimi nategemea kuwaona ofisini baada ya wiki moja.
Hamna shida.
Tumeelewana jamani?
Tumeelewana.
Kuna neno lingine?
Hamna.
Niwatakie mchana mwema na asubuhi njema.
La kuongeza.